Hali ya uchunguzi wa ndege yani ya bulletin aina ATR 42-500 yenye usajili namba 5H-PWF mali ya kampuni ya Precision Air iliyopata ajali tarehe 6 Novemba mwaka huu huko Bukoba. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 6 Novemba mwaka 2022 majira ya saa 3 asubuhi, habari za tukio la ajali ya ndege ya Precision Air aina ATR 42-500 lilianza kutolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari hususan simu za viganjani. Aidha, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA ilithibitisha habari hizo kupitia kwa mwongozo ndege aliyezamu kwenye mnara wa kuongoza ndege kituo cha Mwanza ambacho pia huongoza ndege zinazofanya safari ukanda wa kaskazini magharibi mwa nchi ikiwemo Nyamongo yani North Mara, Bulyanhulu, Rubondo, Bukoba, Musoma, Shinyanga, Geita, Ukerewe na Mchauru yani Geita Gold Mines. Ndugu wanahabari, uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air aina ya ATR 42-500 ulianza tarehe 6 Novemba mwaka huu kwa kuzingatia kanuni ya 18 ya kanuni za uchunguzi wa ajali na matokeo ya ndege ya mwaka 2017. Kwa mujibu wa kanuni hizo, kitengo cha uchunguzi wa ajali na matukio ya ndege kilichopo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi yenye dhamana ya usafiri wa anga hutakiwa kuratibu shughuli za uchunguzi wa ajali ya ndege au za ndege. Aidha, kitengo hicho hutakiwa kuhusisha wajenzi wa ndege wakati wa uchunguzi. Hivyo wataalamu kutoka Ufaransa ambao ndio wanaotengeneza ndege ya ATR waliweza kufika hapa kuungana na wataalamu wetu wa Tanzania pamoja na timu ya uchunguzi ya ajali za ndege kutoka Ufaransa. Kwa mujibu wa kanuni hiyo, timu ya uchunguzi ya ajali ya ndege na matukio ya ndege itatoa maelezo ya awali, yani accident bulletin, ndani ya siku 14 baada ya tukio la ajali, ambayo itafuatiwa na ripoti ya awali itakayotolewa ndani ya siku 30. Aidha, ripoti kamili yani final report itatolewa ndani ya miezi 12 baada ya ajali kutokea. Ndugu wanahabari, zoezi la uchunguzi wa ajali ya ndege kwa ajili ya kuandaa taarifa awali ya ajali ya ndege ya ATR 42-500 yenye usajili namba 5H-PWF mali ya kampuni ya Precision Air iliyotokea tarehe 6 Novemba mwaka huu limekamilika. Aidha, uchunguzi wa kina kuhusu ajali hiyo unaendelea. Hii ni ripoti ya awali, lakini uchunguzi wa kina unaendelea. Uchunguzi huo unahusisha kupata taarifa kutoka kwenye vinasa sauti vilivyokuwa katika ndege ya Precision Air iliyopata ajali. Napenda kuwajulisha kuwa hivi ninavyozungumza na nyinyi, wataalamu wetu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wakishirikiana na wataalamu wa kampuni ya Precision Air, wataalamu kutoka kampuni ya ATR ya Ufaransa na wataalamu kutoka shirika la uchunguzi wa ajali za ndege wa Ufaransa wako nchini Ufaransa wakiendelea na hatua inayofuata ya uchunguzi. Ndugu wanahabari, taarifa awali ya uchunguzi wa ajali ya ndege iliyoandaliwa na kitengo cha uchunguzi yani Aircraft Accident Investigation Bureau kuhusu ndege ya Precision Air imekamilika, na nitumie fursa hii kuwajulisha kwenu wanahabari ili kuwafikishia habari hii kwa umma wa Tanzania. Naomba pia nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari na wananchi kwa ujumla kujiepusha na taarifa zinazotolewa na mamlaka zisizo rasmi ambazo wakati mwingine zimekuwa zikiambatana na upotoshaji na kusababisha taharuki katika jamii yetu. Serikali ina utaratibu rasmi wa kutoa taarifa kwa umma hususan kwenye masuala ya ajali za ndege.
Kwa mujibu wa kanuni namba 18(1) ya kanuni za uchunguzi wa ajali za ndege za mwaka 2017 imemtaka waziri mwenye dhamana wa usafiri wa anga kutoa ripoti ya ajali ya ndege baada ya miezi 12 tokea tarehe ya ajali. Hata hivyo, kanuni ya 18(2) ya kanuni hizo imempa waziri mamlaka ya kutoa ripoti mara kwa mara kutaarifu kuhusu mwenendo wa uchunguzi na masuala ya usalama wa usafiri wa anga kwa hatua stahili. Kwa vile kanuni ndio inaniruhusu mimi kutoa taarifa, si vinginevyo. Ndugu wanahabari, napenda kueleza kwa ufupi baadhi ya masuala ambayo yamejitokeza katika ripoti ya awali ya uchunguzi. Suala la mwanzo lililojitokeza ni suala la hali ya hewa. Ripoti hiyo inasema kwamba hali ya hewa ya Bukoba iliripotiwa kuwa nzuri mpaka saa 2:20 asubuhi, ambapo ilibadilika hafla na mvua kuanza kunyesha ikiambatana na mingurumo za radi na upepo mkali, mawingu mazito na ukungu. Ndege hiyo iliingia katika anga la Bukoba saa 2:25 asubuhi na kukuta hali ya hewa imebadilika dakika kadhaa zilizopita. Ndege hiyo ilizungumka kwa takriban dakika 20 kwa kutarajia uwezekano wa hali ya hewa kubadilika na kuwa nzuri. Baadaye rubani aliamua kuanza matayarisho ya kutua katika njia ya kuruka na kutua ndege namba 31 kutoka uelekeo wa ziwa. Kutokana na maelezo ya abiria walionusurika, ajali hiyo ilikuwa kutokana na maelezo ya abiria walionusurika, njia hiyo ilikuwa inaonekana, yani njia ya ndege, runway. Mashuhuda hao walieleza kuwa waliona njia ya kuruka na kutua ndege pamoja na alama zake katika sehemu ya mwanzo wa njia kabla ya ndege kugonga au kugonga kwenye maji. Hayo ni maelezo ya watu waliokuwa kwenye ndege na mashuhuda wengine. Sehemu ya pili, ripoti hiyo inaeleza kuhusu uwanja wa ndege wa Bukoba. Ripoti inasema kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba upo katika mwinuko wa futi 3740 kutoka usawa wa bahari na una njia moja ya kuruka ndege ambayo tunaita namba 13-31 ambayo ina urefu wa mita au kilomita 1.5 na upana wa mita 30. Njia hiyo imejengwa kwa lami na ripoti hiyo inasema uwanja wa ndege huo uko katika hali nzuri. Uwanja wa ndege wa Bukoba, kutokana na ripoti hiyo, uko katika hali nzuri. Ripoti inaendelea kusema kwamba kiwanja cha ndege cha Bukoba kina kituo cha zima moto ambacho kina gari la kuzima moto na kikosi cha wafanyakazi 10 wenye jukumu la kutoa huduma ya uokoaji katika matukio ya ardhini. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya serikali ninaomba pia, mwanzo nimetoa maelezo machache kuhusu ripoti inavyosema. Maelezo kwa ufupi tu yale mambo makubwa ya ripoti. Sasa naomba nitoe kwa niaba ya serikali, naomba nitoe ufafanuzi juu ya masuala machache ambayo yamekuwa yakisambaa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusiana na uchunguzi unaoendelea. Naomba kusisitiza kuwa hii ndio taarifa rasmi ambayo serikali inaitoa kwenu kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa. Suala la kwanza ambalo nitaligusia ni kuhusu namna ambavyo mlango wa ndege iliyopata ajali ulivyofunguliwa na kuruhusu abiria au manusura wa ajali na miili ya marehemu kutolewa kwenye ndege hiyo. Ni kweli kuwa mlango wa ndege iliyopata ajali ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria. Hata hivyo, kama ripoti ya uchunguzi ilivyosema, wananchi waliokuwa wanafanya kazi shughuli za uvuvi jirani na eneo la ajali walifika eneo la ajali dakika 5 baada ya ndege kuanguka. Wananchi hao waliendelea na juhudi za kufungua mlango kwa nje. Hali hiyo ilisaidia kumpa ujasiri mhudumu wa ndege na abiria ndani ya ndege kufungua mlango huo baada ya kuona nje ya ndege kuwa kuna msaada ambao unaweza kuwasaidia. Suala la pili ambalo limekuwa likizungumzwa mwanzo ni kuhusu kufungua mlango wa ndege, na la pili kuhusu kuchelewa kwa vyombo vya uokozi eneo la ajali na kupelekea wavuvi kushiriki katika zoezi la uokozi. Napenda kutoa ufafanuzi kuwa katika zoezi lolote la uokozi, pale ambapo kuna ajali au janga lolote, hususan katika ajali zinazotokea majini, ipo miongozo na taratibu za kimataifa juu ya uendeshaji wa zoezi la uokozi. Katika uokozi wa ajali za majini, ikiwa ni pamoja na ajali za ndege zinazotokea katika maji, tunaongozwa na mkataba wa kimataifa kuhusu masuala utafutaji na uokozi majini, yani Safety of Life at Sea Convention wa mwaka 1974 ambao nchi yetu imeridhia. Mkataba huu umetoa mwongozo kuwa pale inapotokea ajali katika maji au bahari, inamtaka au inamruhusu mtu au kikundi cha watu waliopo karibu na eneo la ajali kuwajibika katika uokozi na kutoa taarifa kwa vyombo vya uokozi juu ya kutokea kwa ajali husika. Hiyo ndio hatua mwanzo. Aidha, watu hao wataendelea kuwajibika kwa kushiriki katika zoezi la uokozi hata pale vyombo au wataalamu wa uokozi wanapofika katika eneo la ajali. Hiyo ni mwongozo sahihi unaotolewa. Na mwongozo huu unaendana na utamaduni wetu kwamba ni kawaida kwenye matokeo ya ajali watu walio karibu husaidia kuokoa wahanga. Bahati nzuri, utaratibu wetu na desturi yetu inaturuhusu kufanya hivyo. Hivyo wavuvi walioshiriki katika zoezi la uokozi katika ajali ile walitimiza wajibu wao kizalendo na inakubalika kimataifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote walioshiriki kwenye zoezi la uokozi wakati wa ajali ya ndege ya Bukoba. Tunashukuru sana. Suala la tatu linalokuwa linajitokeza ni kuhusu kuchelewa kufika kwa boti ya uokozi. Naomba kufafanua kuwa tunayo boti ya uokozi katika Ziwa Victoria ambayo inatumiwa katika eneo kubwa la ziwa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Wakati ajali hii inatokea, boti ilikuwa katika doria kwenye maeneo ambayo ni mbali na ulipo uwanja wa ndege wa Bukoba, ikiwa katika kutekeleza majukumu yake ya kawaida ya doria. Kwa vile ilikuwa iko mbali ya eneo la uwanja wa ndege. Kutokana na umbali huo, boti hii ilipofika eneo la ajali, shughuli la kuokoa watu zilikuwa zimekamilika. Ndugu wanahabari, naomba kusisitiza tena kuwa ajali hii haikutarajiwa. Ajali hii haikutarajiwa, na ajali ni ajali. Inapotokea inaambatana na madhara ambayo kila mtu ana wajibu wa kushiriki kukabiliana nayo. Ajali ilipotokea, wadau mbalimbali wajitokeza kushiriki kuokoa kama ambavyo hufanya katika ajali nyingine zote, na serikali imefanya juhudi zote zilizowezekana kukabiliana na madhara ya ajali hii. Natambua kuwa uwezo wa kukabiliana na ajali na majangwa unahitaji kuboreshwa zaidi, na naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wahusika katika masuala ya uokozi katika kuimarisha uwezo wetu wa uokozi. Nataka nikuhakikishie kuwa ripoti hii ya awali tumeipokea na ripoti zijazo tutaendelea kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau wote. Aidha, kwa mujibu wa kanuni, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi yenye dhamana ya kutoa taarifa kwa umma itaendelea kutoa taarifa hizi kadri uchunguzi unavyoendelea. Naomba ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee kutumia taarifa rasmi kutoka kwenye mamlaka rasmi za serikali na kujiepusha na taarifa zinazotolewa nje ya mfumo rasmi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninaomba niwashukuru sana Kwa kunisikiliza ilivyotokea pale. Na katika uokozi kuna taratibu na procedure jinsi ya kufanya uokozi. Huwezi tu ukaenda moja kwa moja ukachukua kijiko ukapeleka pale. Lazima kuna procedure, vinginevyo ukiendelea hivyo inaweza kutokea athari kubwa. Na uelewe ile ndege ilivyotokea, kama utafuata zile picha ilipotokea, kwenda pale halafu ikagonga chini. Kwa vile kama unapeleka tu kijiko inaweza kuleta madhara zaidi. Lazima katika taratibu za uokozi kuna procedure lazima zifuatwe. Kwa vile nafikiri kwa wakati ule kwanza ilikuwa concentration yetu kuruhusu watu walioko watoke, halafu tutoe wale wengine. Hiyo ni kwanza muhimu. Halafu baadaye ndio tunaleta hivyo vijiko, lakini naamini pengine kama tungalipeleka kijiko katika wakati ule kwa muda ule, pengine ingaleta athari zaidi. Lakini nafikiri tulifuata procedure ambazo zinaruhusu uokozi hasa katika ajali za ndege. Ile ni ajali tofauti na ajali zilizowahi kutokea hapa nchini. Kuna sheria na nimesema hapa kuna sheria ambayo inaelekeza kutoa ripoti. Huyu hana mamlaka. Huyu hana mamlaka. Wewe huna mamlaka. Katibu mkuu hana. Ni mimi ndio mwenye dhamana ya kutoa ripoti nchi hii, kwa sababu mimi ndio waziri ninayesimamia usafiri wa anga. Kwa vile hiyo ripoti iliyokuja sijatoa ripoti, mimi leo ndio natoa ripoti. Kwa vile ripoti ninayozungumza leo hii ndio ripoti sahihi, sababu mimi ndio mwenye mamlaka. Wewe unaweza kutoa ripoti yako kama utaona inafaa, lakini mwenye mamlaka ya mwisho wa kutoa ripoti nchi hii ni waziri mwenyewe. Sasa hizo ripoti kama iko si sahihi, na ndio sababu mimi nimekuja leo. Nilikuwa huko Manyara, nilikuwa hapa tokea juzi, nimekuja kutoa ripoti hii kuhakikisha kwamba hii ripoti, na hata hiyo ripoti hiyo sijaisoma mimi, lakini kwenye ripoti ambayo ya serikali hivyo vitu muhimu nilivyovizungumza ndio viko kwenye ripoti. Kwa vile samahani sana kaka, kwamba ripoti anayetakiwa kutoa ripoti kwa mujibu wa sheria ni waziri. Wewe ukitoa ripoti ni kosa, sababu huna mamlaka. Mtu yote akitoa ripoti hana mamlaka ya kisheria, ni kosa. Umenifahamu?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.